Baada ya muda waliniruhusu kutoka nje kununua vitu kwa kuwa hawakujua naweza kutoroka. Siku moja nilienda sokoni. Nilikiona hiki kipochi katika sakafu. Nilipokifungua nilipata kitambulisho. Kilikuwa kitambulisho cha raia wa Ubelgiji. Usiku huo nilikuwa na kisanduku kidogo ambacho niliweka nguo zangu. Nilienda katika chumba chao cha kulala ambapo nilichukua fedha. Nilitaka kuondoka ili nielekee Ufaransa. Kwa hivyo nilipanda basi lililoelekea mjini na waliniuzia tiketi ya kuelekea London. Nikaelekea kituo cha King's Cross nikingojea kupanda treni. Baadaye afisa usajili aliniangalia na akaniuliza iwapo nina kitambulisho chengine chochote. Nilimwambia sina chochote, sina chochote. Nilihudumia usiku huo ndani ya seli ya polisi kabla ya maafisa hao kunituma Holloway. Nilikuwa nafikiri nisingetoroka. Iwapo ningalikuwa na njia nyingine, ningerudi kwa watu walionisafirisha badala ya kukaa katika jela. Ilikuwa kama ndoto. Sikuamini kwamba jaji huyo angeniachilia. Sasa ninataka kwenda chuo kikuu na baadaye niolewe. Maisha yangu yanazidi kuwa mazuri ukilinganisha na yalivyokuwa.